Kipimo cha pili, kipimo kile kinaonyesha mistari miwili, mtu ana maambukizi aina moja, lakini kikionyesha mistari miwili, tafsiri yake ana maambukizi aina ya pili. Sasa angalia maajabu ya Watanzania. Atakwambia kwa kitaalamu unasema HIV-1, HIV-2. Ni ujinga uliokithiri, uliovuka mipaka kwa watu ambao tunaamini wao wamesoma kuliko watu wengine. Ni ujinga uliovuka mipaka sana. Sasa hilo tuliache. Mawazo ya T.R.Msigwa ni kuonesha namna gani tumekatisha mawasiliano. Na kukatisha mawasiliano, naomba nieleweke vizuri, haimaanishi mtu ataendelea kuwa bado tu ni negative. Yani kipimo kinasema negative lakini bado ana virusi. Hapana. Rafiki yangu mmoja kutoka katika mkoa wa Tabora ambaye yeye alitengeneza hoja baada ya kudhani katoka, baada ya kakaa kasomea daktari kwa mujibu wa kauli yake miaka sijui miwili, na nikashindwa kuelewa. Yani ameanza kufanya kazi kwa miaka miwili, na naomba nieleweke vizuri. Ameanza kufanya kazi ndani ya miaka miwili baada ya kumaliza masomo yake. Akanambia, T.R.Msigwa, najaribu kufanya tafiti kuona tofauti ya nguvu ya dawa yako na nguvu ya dawa ya zinaotolewa hospitali. Akampima mgonjwa, alipompima mgonjwa kiwango cha viral load katika mwili wake, akapata jawabu 271,000, na akapima vitu vingine na akaangalia ile mistari namna gani inapoteza uasilia. Bahati nzuri akagundua mistari ile yote, yani akapima akaona mistari yote iko strong, kwa maana yote imekoza miwili, na mtu huyu akawa na maambukizi aina mbili. Akamwagizia dawa, tukampelekea dawa kule katika mkoa wa Tabora, na akaanza kumpa mgonjwa wake dawa na akatumia. Ndani ya siku 4 kipimo kile kikaonesha ule mstari uko nasari, unakwenda kwenye nasari, uko medium unakwenda kwenye nasari. Na bahati nzuri ushahidi huo ninao, alinitumia kwenye simu. Hiyo ni awamu ya kwanza ambayo alipima ndani ya siku 4, lakini kuangalia viral load akakuta virusi 5,000 wameondoka. Kwa mtazamo wake akaona ni virusi wadogo sana, 5,000 wameondoka. Lakini akanipigia simu kutaka kuuliza, mbona maneno yako T.R.Msigwa hayaendani na kauli yako? Umesema mwezi mmoja mtu anapata mafanikio, huku tumeona virusi wanaondoka 5,000. Lakini cheti alichonitumia hakionyeshi ni maabara gani, hakionyeshi ni hospitali gani, ameandika tu 270,000, alafu akaandika 260,000 na kitu, yani katoa ile 5,000 kwenye 271,000, itachobaki akaweka chini pale, akaandika kopi. Nikasema ni kujibu kutokana na ulichonipa. Ulichonipa kinathibitisha kuwa bado hata hivyo dawa niliyoivumbua ina msaada mkubwa sana kuliko dawa unazowapa wagonjwa kwenye hospitali yako. Bahati nzuri, kwa mujibu wa kauli yake, haya ninayosema na nukuu kutoka kwake, mimi sijaanza kusherehesha. Akakutana na watu wa maabara ambao wana muda mrefu na kesi hizo za virusi vinaleta ukimwi. Alivyoonesha ile taratibu, ile karatasi na virusi vinavyopungua na ile kasi ya ule mstari kupungua, wakamwambia huyu mtu ni muhimu sana, lazima tumpate asaidie watu, kwa sababu wagonjwa wengi wanakata tamaa kutokana na maambukizi, kutokana na dawa hizi ambazo wanazopewa katika hospitali. Akanipigia simu akanieleza hivyo, na kwa muda haukufika mwezi tumeweza kupoteza ule mstari kwa 98% ukawa uko nasari. Nilimwahidi nitamjibu jana nilivyoalikwa kwenye redio, sikupata nafasi pana zaidi ya kutoa ufafanuzi. Nikaona ni vyema kwenye kipindi changu cha leo asubuhi niweze kutoa ufafanuzi wa kina. Tukichukulia hesabu yake, ina maana tutakuwa na miezi 7 tutakuwa tumepata jawabu. Na kwa miezi 7 tutakuwa tumepata jawabu, kama kweli dhamira ni kupunguza gharama za matibabu, kama kweli ni kuwa na suluhisho, basi tuna kila sababu ya kusema tuna suluhisho zuri zaidi kuliko dawa zingine.
Lakini nafahamu kuwa kuna makampuni yenye nguvu kubwa, yenye mahusiano makubwa na watu wengine kuliko sisi tunaochipukia, ambayo bado hatujawa hata na kampuni. Ndio tunatoka kwenye awamu ya kwanza ya utafiti, tunakwenda kuijulisha umma wa Afrika kuwa tuna ufumbuzi fulani. Tutapata changamoto kubwa kwa sababu hawa, unapoleta dawa nyingine, tafsiri yake unakuja kuondoa dawa iliyokuwepo kwenye soko husika. Na ukitizama kasi ya dawa hizi ambazo wagonjwa wanabadilishiwa kila mara ni tofauti sana na kasi ya dawa ambazo zimetengenezwa ndani. Naamini wagonjwa wa virusi vinaoleta ukimwi, wakati wao umefika wa kufurahi, wakati wao umefika wa kuona sasa jawabu limepatikana. Ninafahamu kuna watu wanaamini na wanaendelea kuwaaminisha watu kuwa hakuna dawa ya kuua kirusi, ni mtazamo wao. Lakini ujio wa corona unaonesha kabisa unaweza ukawa positive ukawa negative. Nilimsikia mwanasiasa wa Kenya akisema kabisa pamoja na rais wake akithibitisha mwanasiasa huyu alikuwa ana corona, sasa kipimo chake kimesema negative kabisa. Tafsiri yake kumbe inawezekana ukawa positive ukawa negative. Kwa hiyo inawezekana wale watu waliokuwa na uwezo mdogo wa fikra, waliokariri yaliyotokana na wakufunzi wao na wao wakakaririsha watu, ningewasihi waanze kusoma tafiti ya T.R.Msigwa na watembelee YouTube yake, Facebook yake, wanaweza kuelimika sana na kupata tija ya kutosha na maisha mengine yakaendelea. Leo Tabora, madaktari wa Tabora wanamzungumza sana T.R.Msigwa baada ya kuonesha na kuwauliza swali dogo tu. Je, unawezaje kumpima mtu viral load wakati hujampima mtu testi ili kujua je damu yake imeonyesha maambukizi au haikuonyesha maambukizi? Akajibu kwa urahisi sana, akasema hatuwezi kwenda huko. Hakujua ni swali la kiufundi. Kama hatuwezi kwenda huko, kama kipimo kikionyesha mstari mmoja, tunawezaje kutizama viral load? Hatuwezi kutizama viral load. Kwa maana hiyo, tafiti ya T.R.Msigwa imekuja na suluhisho. Tatizo liko sehemu moja, kuibadilisha jamii iliyokutana na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza, walijitokeza watu wengi sana kusema wana uwezo wa kuondoa virusi, hakuna jawabu lolote lilopatikana. Ili changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, uelewa wa Watanzania na Waafrika kuhusu virusi vinavyoleta ukimwi. Hii ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu tunakubaliana tutakutana nayo ni watawala wenye mamlaka. Wenye mamlaka kama wataondoa urasimu, watataka haki na watataka watu waoneshe vipaji vyao na ufumbuzi wao kwenye matatizo yanayogusa watu, basi naamini kwa 100% tumepata jawabu la kutosha na stahiki, na Watanzania waliopata bahati mbaya kupata virusi vinavyoleta ukimwi wana kila sababu ya kufurahia mafanikio mapya yanayoletwa na T.R.Msigwa. Na kinachonipa nguvu ni kitu kimoja tu, dua za watu wanaonitafuta na wanaopata mafanikio. Ninasema pasipo hofu yoyote ile, walionitafuta zaidi ya 90% wameweza kuondokana na mstari mmoja unaowatambulisha kuwa wao ni positive. Kwa hiyo kila kukicha Watanzania wanaendelea kunitafuta kupitia simu yangu ya mkononi na nilipo najikuta kila kukicha wanaendelea kunitafuta ili kupata suluhisho hilo la kuonekana wametokana na tatizo fulani, sasa wanakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo inawezekana. Kinachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua stahiki. Hatua stahiki ni kunitafuta na kufuatilia mazungumzo yangu ili kuweza kufikia katika lengo ambalo tunalokusudia. Ninaendelea kueleza namna gani mstari ule unapotea na dawa za kimagharibi zimefeli kwa kiasi gani, dawa tuliotengeneza sisi imefanikiwa kwa kiasi gani.